Fikiri nyie mkiwa mna akili timamu na ni watulivu na ni watu wenye hofu na Mungu, mtakuwa mnajua tu nini kinafuata huko mbele.
Kwani hali ni kwa sababu ya huu mwenendo wanaenda nao ndio maana unaamini kuna mtu atafunga 10 ama ni kwa sababu ya quality walizoleta? Maana
10 zipo, yaani sio jambo la kuwatania. Kateni hii clip tunaongea leo, nimesimama hapa uwanja wa KMC tarehe 19 leo, mtakuja kuiposti hii clip muda mchache ujao huko mbele.
Ali, una uhakika?
Goli 10 zipo na uhakika ndugu zanguni, na uhakika wa 100%. Goli 10 zipo msimu huu na atazinywa mtu hapa kabisa na akili zake timamu, 10 zitafika.
Kuna baadhi ya mashabiki wameishtukia hii. Nakumbuka kuna shabiki mmoja alisema tunaandaliwa nyuklia, kuwa makini. Yaani kama wameshtuka. Bado pia unaamini
Sasa uzuri mashabiki wanaoshtuka waingie wao uwanjani. Timu itakuja tu. Timu itakuja, wala msiwe na haraka.
Ali.
10 zipo. Yaani 1 2 3 4 5 zipo. Umeona mechi ya leo hii? Imeisha Madube na goli moja, Depu moja, Okelo hajafunga. Haya, ongeza la Okelo. Ngapi hizo?
Saba.
7 hizo. Haya, ongeza la nani hapo tuongeze. Max hajafunga?
Mm.
8 hiyo. Pacome kafunga moja.
Mzize.
9. Kwa 10 zinafika? 10?
Eh.
Ah, zinafika. Zinafika ndugu zanguni.
Ali
Semaji, mmemaliza mchezo leo na ushindi mkubwa, tuseme inaongeza morali kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly wa kimataifa.
Kwanza unajua ni mashindano tofauti kabisa. Hata uzito wa Ahly ni uzito wa juu kidogo. Mashujaa wenyewe watakiri kwamba uzito wa Ahly na uzito wao ni tofauti. Kwa hiyo intensity ya mechi. Hata leo nimeona mijadala baadhi ya mashabiki wa Yanga, timu inacheza kwa spidi ya chini. Lazima tufahamu tuna mechi leo, tuna safari na tuna mechi nyingine Misri. Hata mwalimu aliwaambia wachezaji leo tushushe intensity ya mechi. Tuchezeni mpira mwepesi, tuweze kutafuta magoli katika njia rahisi. Tusilazimishe sana tukatengeneza injury na tukatengeneza fatigue isiyokuwa na ulazima. Kwa hiyo mechi ya leo hii imemalizika na sio story kubwa kwetu. Story kubwa sisi tunakwenda kuitafuta Alexandria kule Misri. Sisi tunaamini tunayo timu ya kwenda kushindania pointi 3. Sio timu ya kwenda kushindania pointi 1. Tunayo timu ya kwenda kushindania pointi 3 pale pale Alexandria. Tunaamini kwa muda uliobakia ni mdogo, lakini uzoefu, jitihada na dhamira ambayo tuko nayo tunaweza kufanya vizuri. Siku na taa ndugu zangu, testini taa kabisa.
Ali
Ah, timu gani? Ah, sawa bana, jaji la mwisho.
swali la mwisho Ali, kwa upande wa Hussein Masalanga tayari yupo kwenye mfumo ama hii leo hakuwa kwenye plani ya mwalimu kama kusema bado hajaingia?
Yeah. Ah, amekaa benchi leo. Akiwa kwenye benchi maana yake alikuwa kwenye plani ya kucheza. Hussein Masalanga, nimekutana na ndugu yangu Hussein Masanza. Amenilaumu sana pale juu kwa sababu jana walikuwa wanamtumia hela ya nauli aende kambini kwao. Timu siko Dar ile Singida, si ndio? Iko Dar eh? Walikuwa wanamtumia hela aende kambini kwao akasaini mkataba. Ni free agent. Hatujapewa bure huyu.
Kumbe nyie mmemkuta akiwa ashamaliza mkataba.
Huyu tumemkuta free agent Singida wakiwa wanapambana kumtafuta wampe mkataba. Lakini Masalanga akapigiwa simu akaambiwa njoo Young Africans Sports Club. Kwa hiyo tumsajili Masalanga, moja ni kwa sababu golikipa wetu Khomeini Abubakar amepata majeraha ya nyonga na vipimo vimeonyesha atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo klabu ilichokiamua tuitoe jina lake kwenye mfumo kwa maana ya players ambao watacheza kipindi hiki cha mzunguko wa pili wa msimu, lakini bado ni mchezaji wa Young Africans Sports Club, tutamtibia mpaka mambo atakuwa sawa. Mwisho wa msimu tutaangalia. Kwa hiyo Hussein Masalanga tumemchukua, tutakuwa naye mpaka end of the season. Na baada ya jana kupigiwa simu, Hussein Masalanga akazima simu zote za Singida. Akasema mimi nakwenda kuungana na mabingwa, ngatafuta mimi uwezekano wa kupata medali. Kwa hiyo amekuja na tumemchukua. Kwa hiyo story yake amekuwa mjaipata, basi iko hivyo ndugu zangu.
Hali ya